Ni Pedro Gonçalves leo atakuwa na kazi kwa mara nyingine tena dhidi ya kikosi cha Azam FC, na huu ni mchezo wa Mapinduzi fainali, na hii ni fainali yake ya kwanza tangu amejiunga na kikosi cha Young Africans. Sasa nimekuja hapa ili niweze kukuelezea vitu kadhaa vya kiufundi ambavyo Pedro Gonçalves ameweza kuifanya ndani ya kikosi cha Young Africans na kuibadilisha Young Africans totally na kuwa Young Africans timu hatari, timu ambayo ina uhatari wa aina yake. Ni nini ambacho alikibadilisha? Kwanza Young Africans, unakumbuka msimu uliopita, I mean wakati msimu unaanza wakiwa na Romain Folz, ilionekana ni timu ambayo haina intensity kubwa sana. Ilikuwa ni timu ambayo inacheza dakika 15 tu za kwanza. Baada ya hapo Young Africans ile game plan, mfumo, uchezaji wao wachezaji unakuwa down kwa kiasi kikubwa sana. Ukirejelea mechi zote ambazo Romain Folz aliwaongoza Young Africans walikuwa wana operate kwa kiasi hicho. Na kama watapambana sana ilikuwa ni kipindi cha pili, dakika 15 za kipindi cha pili ama dakika 15 za kipindi cha kwanza. Lakini most likely zile dakika 30 ulikuwa unakuta zinakuwa ni mechi ya mpishano. Young Africans hawana threat hiyo, wana abiria wengi sana uwanjani. Kitu ambacho nakumbuka kipindi kile nilinyosha kidole kwenda kwa Mokaila ambaye yeye ni fitness coach, nikasema pengine mazoezi anayoyatoa hayawafanyi wachezaji wa Young Africans kuwa enough kupambana na kutoa ushindani sahihi kwenye kile kinachohitajika. So mara baada ya kuingia kwa Pedro Gonçalves kuna baadhi ya vitu ambavyo vimebadilika. Jambo la kwanza ni intensity ya Young Africans imeongezeka. Ukiangalia Young Africans kwenye michezo yote waliocheza, michezo miwili ya CAF Champions League dhidi ya FAR Rabat na dhidi ya JS Kabylie, intensity ya Young Africans ilikuwa juu sana. Hao jamaa walikuwa wanafika kwenye kila moments na walikuwa wana energy ambayo waliweza kwenda nayo mpaka dakika 90. Hawakufanya makosa mengi kama ilivyokuwa wakati wa Romain Folz. So jambo la kwanza alienda kucheza na intensity ya mchezaji moja moja pamoja na mindset ya wachezaji, kwa sababu kama coach lazima uwe vizuri sana kutrigger mindset za wachezaji wako ili wachezaji wajue kabisa tupo kwenye kikosi hiki si kwa bahati mbaya, ila tupo kwenye kikosi tukiwa tumekuja kufanya kazi fulani. Kuna thamani sisi kuvaa hii jezi. Kuna kitu cha msingi ambacho inabidi tukionyeshe tukiwa na hii jezi. So vile vitu vyote ambavyo mwalimu unaweza kuwatrigger wachezaji wako ndivyo vinafanya wale wachezaji wajitume zaidi na zaidi na kujipush. And then ukishaweza kuwatrigger kihisia, inabidi utengeneze mpango mkakati mzuri wa kuhakikisha miili yao inakuwa fit, kwa sababu isije kuwa akili inataka ila mwili utake. So akili kishataka, psychologically ukishakuwa fit 100% na mwili ukawa fit 100%, nobody can stop you. Hakuna mtu ambaye anaweza kukuzuia kama utakuwa fit kwenye hizo aspect mbili, mentally pamoja na physically, kwa sababu hapo ndipo ambapo mpira unapoanzia. So jambo la kwanza ameenda kutengeneza hiyo fitness pamoja na mentally ya wachezaji, kuwatoa kwenye ukawaida na kuanza kuona hatujashinda chochote, tunahitaji kupata mafanikio, tunahitaji kutoka sehemu fulani na kwenda sehemu nyingine. Pedro Gonçalves yeye mwenyewe anaonekana ana njaa ya mafanikio. Kuna kitu anataka kukifanya cha msingi ndani ya kikosi cha Young Africans. Anahitaji kushinda makombe. So unahitaji kushinda makombe na kuacha legacy. Unabidi wapusha wachezaji wako to the maximum ambayo wataweza kukupa matokeo mazuri na end of the day utashinda makombe. Hilo ni jambo la kwanza ambalo amefanikiwa. Jambo la pili ni swala la kiufundi. Swala la kiufundi ni the way ambavyo timu inavyo operate. Kwanza, kuhakikisha wale wachezaji unawatumia kwenye eneo ambalo wao wenyewe watakuwa willing kutoa kile walichonacho. Kwa mfano, wakati wa Romain Folz kuna baadhi ya wachezaji alianza kuwabadilishia majukumu. Kuna namna alikuwa anaminya uhuru wa wachezaji. So mchezaji ajitoe kwa asilimia 100, na kwa sababu huyu ni mwalimu lazima umuhusudu kwenye hilo eneo na umwamini kwenye hilo eneo, na lazima pick order, kwa sababu usipo pick order uwezekano wa kukuweka benchi ni mkubwa, kwa sababu yeye ndiye final say kwenye kikosi chako. So ameenda ku decorate kwamba mchezaji huyu anaweza kucheza kama winge ya kulia.
Sina sababu ya mimi kumlazimisha acheze wingi ya kushoto. Mimi ni kumboresha kwenye hilo hilo eneo analolicheza la wingi ya kulia, and then timu iweze kupata matokeo mazuri. Mathalan, Pacome Zouzoua wakati wa Romain Folz alikuwa ana uhuru wa kuenda pembeni sana, kwa sababu Romain Folz alionekana anahitaji kutumia orthodox winger, hakuwa anahitaji kutumia inside 10 kutokea pembeni, tunaita half winger, half midfielder. Alikuwa anahitaji orthodox wingers ndio atokee kwenye lile eneo. So ikawa anamlazimisha Pacome atokee eneo la katikati, na sometimes unakuta eneo la katikati limekuwa na msitu mkubwa and then Pacome hawezi cooperate. Maxim pia alikuwa pewa ule uhuru wa kuwa bounded, wa kumwekea mipaka. Alikuwa na mipaka kwamba kuna maeneo fulani hautoenda na kuna maeneo fulani utabidi ufike. Lakini kwa Pedro Gonçalves amempa huo uhuru, lakini wenye majukumu ndani yake. Sio uhuru tu wa wewe cheza unavyotaka, hapana. Nakupa uhuru na nakupa na majukumu pia ya nini ambacho unabidi ukifanye ili timu yangu iweze kuneemeka. So ni ufundi ambao umeenda kuwaongezea wachezaji ufundi maradufu na umeenda kuwaongezea mbinu maradufu na wachezaji wamekuwa hatari. Lakini jambo lingine ambalo nadhani sasa ameliongeza ni kasi ya ushambuliaji. Anapenda sana soka la kushambulia. Hapendi sana kupiga back pass, kurudi nyuma na vitu kama hivyo. Anataka timu yake all the time iende mbele, timu isogee, timu iende. So kwenye hayo maeneo anajikuta anatengeneza kitu tunakiita quick pass with quick movement, yani piga pasi za haraka wakati huo tukiwa kwenye mjongeo wa haraka, kwa sababu there is no time kwenye football. By the time ukirest ndipo ambapo mpinzani anapata wasaa wa kukukamata. So ana kasi kwenye mechi yake. Akivuka eneo la katikati unaiona the way ambavyo Young Africans inavyo flow kwenda kwenye lango la timu pinzani. Na ameongeza link up playing. Timu ya Young Africans ilikuwa haina link nzuri ya uchezaji. Ulikuwa unaona eneo la katikati linacheza kivyake, eneo la ulinzi linacheza kivyake na eneo la ushambuliaji linacheza kivyake. So ameweza kutengeneza teamwork kwamba tucheze kwa pamoja, timu iweze kupiga pass, tuonane, mpira unatembea, unakimbia kuliko mtu mmoja mmoja. So unalazimika wewe pia uwe ni mpigaji mzuri wa pass ili kuipa Young Africans mafanikio. So haya ndiyo ambayo Pedro Gonçalves aliyoyabadilisha kwenye kikosi ya Young Africans, na so far so good. Unaweza ukawa unaiona Young Africans ilivyobadilika na kwa timu tishio. Na leo watakuwa na mchezo dhidi ya kikosi cha Azam FC. Hopefully unaweza ukawa ni mchezo mzuri utakaowapa Young Africans ubingwa. Tutasubiri kuona na mchezo huu utakuwa live kupitia hapa hapa Kanyasi Digital. So cha kufanya wewe, make sure kwamba unafuatilia matangazo haya. Mimi naitwa Almacho Boniface Kanyasi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, na waambie wenzako pia madini ya kiufundi kwenye mpira wa miguu yanapatikana hapa, na utakuwa umefanya kazi nzuri. Nakushukuru sana, asante, bye bye.